Yaani leo nakunywa na zinazobaki naondoka nazo. Mimi kudondoka siku zile sijui nilala sijui nijibamiza hata sielewi, maana nimeokotwa tu na watu nimepelekwa nyumbani. Leo nagonga zote, nagonga sungura, nagonga na huku asili. Usinichanganye mimi. Fatuma. Maisha tuloishi sisi. Maisha
Allah! Allah! Allah!
Wewe mlevi, najua unasifika kwa tabia za ulevi. Kwa nilikuwa naomba unishikie hizi pombe, mimi naenda wani mara moja afu nazipitia na
Allah! Allah! Allah!
mimi hapa sijalewa. Kwanza unavyoonyesha mlevi unanikosea. Mimi sijawahi kunywa hizo pombe za chupa. Kwa hiyo weka hapa, wewe nenda zako chooni. Vinginevyo unakuwa unanikosea. Unanisikia?
Sawa, mimi naweka.
Hizi nakunywa na nifanye chochote.
Kumekatazwa. Kumekatazwa.
Ah, Bwana Maguta.
Naam.
Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Naona kwa wangu.
Bila shaka mguu ulikuwa wa kwako. Bwana wewe, huu mguu ulikuwa wa kwako. Yaani sijapata raha kabisa kwa hiyo tukio lililofanyika. Yaani kama nimekukosea ndugu yangu. Mimi leo tumetoka mbali sana. Mwanamke asiye chanzo cha mimi na wewe kutopatana. Nimeamua bora nije kuomba msamaha. Na huu msamaha wangu ni wa heri kabisa. Sina kinyongo chochote na wewe. Na kuomba msamaha. Wewe ni kama blaza yangu. Naomba unisamehe sana. Mwanamke asitugombanishe.
Sawa Bwana Maguta. Mimi najua ulichokikosea ndio ulichokuja kuniomba msamaha. Mimi nashukuru Mungu wewe ni muelewa. Hauna mambo mengi mengi. Kwa hiyo ndugu yangu Maguta, yaani unavyoona hivi haraka haraka zinaenda ndugu yangu, mimi ndo naondoka hapo. Mimi nashukuru Mungu sina kinyongo na wewe tangu siku naondoka pale. Sikuwa kabisa na kinyongo na wewe. Ile ilikuwa ni hasira, wewe ni ndugu yangu, hawa ni wanawake. Kuna buna mwingine sisi ndio tutakaozikana, sio wanawake tuzike sisi. Kwa hiyo sisi tukoseana, tusameane. Mimi ndugu yangu sina kinyongo nawe kabisa. Kwa hiyo palipo ndugu yangu nasafiri, najua nitawakumbuka sana. Naondoka. Ila sitarudi tena. Najua inaniuma sana. Tutakuwa tunawasiliana tu kwenye simu.
Wewe unasafiri unaenda wapi? Eh? Na mpaka unaposema urudi tena unamaanisha nini? Eh?
Maguta. Nasikitika sana. Napewa taarifa ya msiba wa mama. Mamangu amefariki muda mrefu. Sasa una mwaka wa pili. Nakuja kuambiwa leo. Ndio maana nafunga virago. Naomba niende hata kuzuru kaburi la mama. Lakini siwezi kurudi kwa sababu moja tu. Simamia mali za wadogo zangu. Tendo cha kusema mimi leo hii nikae hapa ndani.
Bwana Njia, pole sana. Kila mmoja yali itamkuta. Mimi nachokuomba, punguza mawazo. Usio na mawazo kabisa. Nenda kwenye msiba. Usiseme kama urudi, utarudi tu, huku ni kwenu. Wewe kwako huku. Punguza mawazo, nenda kwenye msiba salama na utarudi. Mimi najua utarudi.
Maguta, Najua ni nyuma sana kuacha nyinyi marafiki zangu. Inabidi acha niende. Lakini kama unavyosema wewe, nitakapata muda nitarudi tutakuja kuwatembelea. Safari sio kifo. Ndugu zangu, wacha mimi niende. Msiba ni mwema sana. Najua ndo mamangu mzazi. Sina mama mwingine pekee zaidi ya yule. Hata nikaona kaburi lake.
Basi, basi. Ngoja nikusindikize.
Sawa ndugu yangu.
Msiba
Samahani, bora nilivyokuona hapa, maana nimekutafuta kote. Hivi naomba nikuulize kijana, hivi ushawahi kumuona mwanangu Kibendera na mwanaume?
Hapana, sijawahi kumuona. Na Kibendera ni bado mdogo sana. Kwa nini unamuhisi hivyo?
Hapana, sio kwamba nimemuhisi, maana vitendo vyake vimebadilika sana, na hata ukimtuma safari anachelewa kurudi, na hata kama akirudi dalili zake sio ndivyo sivyo. Ndio maana nimekuona wewe, kama wewe nakujua, ndio maana nimekuambia wewe na nimekuona wewe. Naomba nichunguzie mwanangu.
Okay. Mimi nitampeleleza, lakini shangazi, naamini Kibendera bado hajaanza mambo. Nikutoe wasi, nitampeleleza na nitakuja kukwambia kila kitu kinachoendelea. Sasa?
Sawa.
Sawa.
Mbona unalaumu sana? Yaani mbona unanizingua zingua sana mtoto? Nikikukuta kwenye barabarani nikikukuta, mara oh, sijui naenda dukani, unanikwepa kwepa. Kila njia nikiitumia unanikwepa kwepa. Nitumie njia gani mtoto wewe? Eh? Alafu mimi mbona mtu safi nimetulia. Watu wananiita bosi, bosi bato, bosi bato, lakini wewe hutaki hata kuishi na mimi, eh? Ishi na mimi, eh? Utapata vitu vingi, ndege, treni na kununulia tena hiyo treni nakuwekea ndani kwako. Ukitaka sijui ndege ile kubwa ya Tanzania, mimi naweza nikamwambia tu unanilia Mama Samia, Mama Samia anaweza kaniuzia nikakuletea nyumbani kwako. Eh, kila kitu hata nyumba nakujengea, tena nyumba 7 nakujengea, mimi na nyumba 30. Hebu nielewe basi.
Hebu wewe acha kumbe zako bana. Unaongea kama vile umelishwa memori. Si unajua pale wanakuuza mayai pale. Wanauza pale pale na uji. Na chai pale unapata, yani unapata tena kwa bei nafuu kabisa. Chapati sijui
Hebu msipende kunifanya mimi kama mtoto mdogo. Blaza, unafanya nini na huyu? Eh?
Mimi ni mjasiriamali na huyu dada nilimkuta anatokea huku nikaona bora nimsimamishe ili anielekeze sehemu gani anapouza mayai. Mayai na uji ndo akanielekeza kwa hapo nyuma au kumsikia hapo alipofika.
Ah, au sio? Unanifanya mimi mtoto mdogo, sina akili. Nataka nikwambie kitu kimoja. Huyu hapajui mayai na kuuzwa. Nyumbani kwangu kuna mayai na uji chumbani kwangu. Unaonaje nikakupeleka?
Kama hivyo brother, mimi nilikuwa alinionyeshea huku. Sasa unavyosema tena nyumbani kwako, yani hapa sielewi kabisa. Sasa yani hayo tuachane nayo tu, hata biashara yenyewe kwanza naacha. Sitaki tena ujasiriamali wala nini. Au kanachapia maana yameshanifika hapo kwako.
Mimi taarifa zako ninazo. Kwa hiyo ni mjasiriamali mzuri sana. Sasa nataka nikupeleke mayai yanakuzalishwa. Mimi ni mzalishaji wa mayai mzuri sana. Twende nyumbani nikakushughulikie ipasavyo mpaka uyapate hayo mayai. Unaonaje?
Maguta sio hivyo. Yeye alikuwa ananiambia nimpeleke pale wanakouza pombe pale. Sasa ndo nilikuwa nataka nimpeleke, wewe ndo umetokea hapa sasa.
Pombe tena? Eh? Pombe.
Pombe.
Twende kakugea pombe.
Hamna brother.
Twende kakugea pombe.
Maguta sio
Nishagaili hiyo biashara sitaki tena, nishagaili.
Twende kakugea pombe.
Kumekatazwa. Haitaki biashara, sitaki kataa. Mimi sitaki kataa. Brother.